Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ya Watakatifu, karibu katika tafakari ya maisha ya watakatifu ambayo yanaletwa na mimi Padri Sostenes Ndendia wa shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni tarehe 1 na kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Maria Mtakatifu Mama wa Mungu. Kanisa Katoliki linasadiki kwamba Bikira Mtakatifu ni mama wa Mungu. Na ni kweli imani hii kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu ni moja ya nguzo za imani ya Kanisa Katoliki. Habari hizi za kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu zilianza mwaka 431 ambapo ulifanyika mtaguso wa Efeso. Huu mtaguso ulitangaza rasmi kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Na walichukua uthibitisho huo kutoka kwenye maandiko matakatifu ambayo ni Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 16 na Injili ya Yohana sura ya 11 aya 27. Yote inazungumza kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mama Maria ambaye alimzaa Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, hivyo basi Bikira Maria ni mama wa Mungu. Na hii pia inakuja kuonekana kwamba baada ya Bikira Maria kupashwa habari na malaika Gabrieli kwamba atamzaa mtoto, Injili ya Luka sura ya 2 aya 6 hadi ya 7 inaonyesha kabisa kwamba Maria alimchukua mimba na akamzaa mtoto. Kwa maneno hayo, Bikira Maria ni mama wa Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Na Yesu Kristo huyo yeye ni Mungu sawa na Baba na Roho Mtakatifu. Injili ya Yohana sura ya 5 aya ya 18 na inathibitisha habari hizo. Kwa maneno hayo, hatuna budi kusema kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu kama ilivyotangaza katika ule mtaguso wa Efeso. Kanisa linamheshimu sana Bikira Maria kwa kuwa alimchukua mimba mwana wa Mungu na kumzaa. Ndiyo kusema kwamba Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye alitoa mwili katika tumbo la Bikira Maria akafanyika mwanadamu sawa sawa na sisi, alifanya haya ili aweze kutukomboa. Ndani ya Kanisa Katoliki hili ni fumbo kubwa katika historia ya wokovu wetu. Ndiyo maana daima kanisa linatuhimiza tumuheshimu sana huyu mama wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Zaidi ya hayo, kanisa linataka, na ndio maana leo hii popote pale duniani linafanya hii sikukuu ya Mama Bikira Maria mama wa Mungu. Kanisa linataka kuamsha ndani ya waumini wote, ndani ya mioyo yetu moyo wa mapendo wa kumpenda Mama Bikira Maria ambaye ni mama yetu, mama yetu katika maisha yetu, na ambaye amejaa neema, kwani ametuletea Yesu Kristo Mwokozi wetu ambaye ni ukweli, njia na uzima. Leo ambayo ni tarehe 1, kanisa kote limeamua sasa kufanya hii sikukuu ya Bikira Maria mama wa Mungu, ili kwamba katika safari yote ya siku 365 za mwaka mpya ambao tunaoanza, huyu mama ambaye yeye alipewa jukumu la kuweza kumlinda mtoto Yesu ambaye alikaa tumboni kwake miezi 9 na baadaye akamtunza kwa muda wa miaka 30 yote hadi akaenda kufanya utume na akafa pale msalabani na akampokea hadi akamzika. Manake watu wote wenye mwili ambao wanamfuata Yesu Kristo Waweze kukimbilia ulinzi kwa huyu mama. Huyu mama amejaa neema, na kuna neema za aina mbalimbali. Kuna neema ya utakaso na kuna neema ya msaada. Utakavyokimbilia ulinzi kwa huyu mama, mama wa Mungu, utapata neema ya msaada. Kuna nyakati utapita katika machangamoto makubwa sana ya maisha, utapata msaada na utajikuta kwamba umeokolewa katika jambo ambalo lilikuwa ni baya sana. Mama huyu atakuwa pamoja na wewe. Mama wa Mungu atakumbatia, kwa maana haijawahi sikilika kamwe kwamba alimwacha mtu yeyote aliyekimbilia ulinzi kwake. Vile vile pia kuna neema ya utakaso ndani ya mwaka ambao tunauanza. Kutakuwa kuna mambo mengi sana, maanguko mengi, kujichafua katika mapito yetu. Kamwe usije ukabakia katika uchafu huo, bali uamke, utambue kwamba ingawa umejichafua katika safari hii ya kuelekea mbinguni, thamani yako bado iko pale pale. Amka, nenda katika sakramenti ya kitubio, upate utakaso, uombe toba. Safari ya kuelekea mbinguni, safari ya kuelekea katika majukumu mbalimbali ambayo uko nayo, safari ya kuweza kuishi kusudi la Mwenyezi Mungu katika maisha yako liweze kutimia. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mama mtakatifu wa Mungu, aweze kuwa pamoja na wewe. Aliyekuletea kipindi hiki ni mimi Padri Sosthenes Ndendia wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu Tanzania. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.